Unaambiwa huko ndoa tayari imeshavunjika, yani mwanzo tu wa mwaka tayari watu wameshabwagana na kutupiana vilago. So bana, nadhani unaijua ile ndoa ya Rich Mitindo pamoja na Wolper. Hii ni couple ambayo ilikuwa iko fresh sana sana sana, na tuliona mpaka wakafunga ndoa watu, Wolper kaamua kufunga ndoa. Okay, so bana, unaambiwa leo mapema tu watu wamepeana talaka. So unaambiwa Wolper Stylish aliweza kuposti kwenye akaunti yake na kuwataarifu ndugu jamaa na marafiki kwamba ameachana na ndoa imevunjika. So bana, Wolper alisema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, link na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nipokee SMS zenu zote. Nimepokea SMS zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu abariki wote mnaonitakia mema, hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na imani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich, yani Baba P, hatupo pamoja. Akaeka mabano, tumeachana, nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yuko huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa SMS zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na mwache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Akamalizia na emoji za shukrani. Kwa hiyo bana, watu wameachana mapema mapema mapema, yani ndoa haijafanya hata mambo makubwa, tayari imeshavunjika. Tukumbuke kwamba Wolper bwana, watu walikuwa wanamsifia sana, ndo msanii ambaye katulia kwenye ndoa yake, hamna mambo mengi hivi na vile, so unajua tena wambea wa town bwana. Lakini unaambiwa bwana, yeye mwenyewe anakuambia kilichokuwa kinaendelea huko ni siri baina yake yeye na huyo mwenza wake. Kwa hiyo ni siri tu ilokuwepo. Kwa hiyo bwana, mpaka tunaona dada yetu huyu anakuja public na kuweza kutangaza kwamba msimuhusishe kwenye jambo lolote. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamuona Rich Mitindo akiwa kwenye bata na wanawake, kwa hiyo ye hahusiki Wolper. Kwa hiyo tayari kumbe upo kwenye process za kudai talaka. Bwana, hebu tuambie wewe unahisi ni kwa sababu gani ndoa za mastaa wengi zinakuwa hazidumu? Hivi changamoto huwa ni nini? Hebu tuambie hapo kwenye comment, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.